Pale wizarani kwangu ilikuwa imetenga kiasi kidogo cha fedha kwa ajili ya maendeleo ya wanawake WDF. Mwongozo wa asilimia 10 unaoboreshwa unaungana na mwongozo wa huu mfuko wa wanawake, tunaziunganisha huko. Lengo wizara zijiondoe sasa kwenye kufuatilia mtu mmoja mmoja, vipite benki huko na mafunzo mpate, mpate na elimu ili mahesabu yenu yakae sawa. Piga makofi kwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa maono hayo. Lakini Dr. Samia Suluhu Hassan akasema hiyo haitoshi. Hawa wanawake wasipowekwa pamoja kwenye majukwaa yao, wazungumze lugha yao, wakutwe pale kama jukwaa darasa. Amesimulia vizuri hapa historia ya jukwaa la huku Dar es Salaam, Ilala lilivyoanza, mkuu wa wilaya hapa. Wanawake tunaposema haya majukwaa kuna faida nyingi humo. Nimpongeze sana dada Gama, mimi nasikia ameunda vikoba zaidi ya 300 huyu peke yake. Je, wanawake wakisimama kila mtu akaunda vya kwake, si wanawake wote watakuwa kwenye haya majukwaa? Ninakuja huko unakotengeneza hiyo shughuli yako, nije nione hivyo vikundi. Kwa hiyo wanawake, mnyanyue na mwenzako, mwambie twende kwenye majukwaa. Mimi sielewi, sijui, mimi niko tu hapa, hata sielewi fursa ziko wapi. Nenda kwenye jukwaa, utaongea na wenzako waliotangulia njia. Usikae kinyonge, fursa zipo, tatizo ni wewe unapataje hizi taarifa. Huu ni mkakati imara ambao ameusimamia Dr. Samia Suluhu Hassan. Tunalo jukwaa la kitaifa, tunao majukwaa ya mikoa, tunayo majukwaa ya wilaya mpaka kwenye kata. Ukiona huko kwenye kata yako halipo au limelala usingizi, muulize mwanamke mwenzako anayeongoza hiyo shughuli, una shida gani? Usituite hata basi elimu tu tupate. Wanawake oye! Lakini Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuanzisha haya majukwaa anataka watu wapate taarifa, waachane na hii mikopo tunaisikia siku hizi, kausha damu, kausha damu. Wanakaushwa damu kwa sababu hawana taarifa sahihi za kitu gani wakakipate wapi, hata Embeju hawaijui. Sasa twendeni tukawaambie, we unakaushwa damu huko kwa nini? Twende Embeju. CRDB oye! Ndugu zangu, serikali inafanyia kazi mpango wa taifa wa kusimamia maendeleo ngazi ya msingi 2022-2023 tunakwenda mpaka 2026. Kutakuwa na amsha kubwa huko pamoja na maafisa maendeleo ya jamii wetu kuwaeleza wananchi habari hizi ili wao wenyewe wakielewa somo wajiunge kwenye vikundi waanze safari ya kwenda kufikia hizi fursa. Lakini kutakuwa na upo utekelezaji wa uboreshaji wa mfumo jumuishi wa kidigitali wa usajili na utoaji vitambulisho kwa wafanyabiashara ndogo ndogo. Hawa ni wamachinga. Wamachinga, huu mfumo tunakwenda kuuzindua. Tukiuzindua mjiunge, mpate kitambulisho cha kidigitali, utakuwa unasomeka kwenye mabenki yote na taasisi zote. Utakuwa unazijua hizo fursa zilizoko huko. Ukienda kukopa unaaminika kwamba we biashara yako ni hii, iko sehemu fulani, ina muda gani, maana kile kitambulisho kitakwenda sambamba na taarifa zako. Lakini tuna juhudi zingine zimefanyika kuanzisha programu ya jinsia ya Anaweza inayolenga kuwawezesha wanawake kiuchumi na kushiriki nafasi za uongozi. Programu hii inagharimu dola za Marekani milioni 7.5. Mambo ya Dr. Samia Suluhu Hassan mengi, watu wanapishana nayo kwa sababu wakiingia kufuatilia taarifa sijui wanaingia kwenye vyanzo gani. Twendeni kwenye Wizara ya Maendeleo ya Jamii, twendeni kwenye wizara za kisekta, twendeni tufuatilie viongozi wanasema nini. Fuatilia CRDB leo imesema nini, utaanza kuona jinsi gani unaweza ukabadilisha maisha yako na kuachana na kadhia hii ya kukosa fursa za kiuchumi na kwenda kwenye haya masuala yanayokausha watu damu kama nilivyosema. Kumbe wenzako damu zao zinanenepa. Ukiona CRDB, asanteni sana. Ndugu washiriki, nitoe pongezi zangu za dhati kwa Manispaa ya Ilala na CRDB Bank Foundation kwa kuja na wazo hili bunifu la kuandaa maonyesho haya kwa wajasiriamali wanawake na vijana ambayo yanaenda sambamba na mipango, sera na jitihada nilizoainisha hapo awali.